Ebana siku ya leo naweza sema Watanzania mmetudharau ya kutosha. Watanzania mmetuonyesha madharau ya kutosha. Simba alifika hapa nchini, yumo nchini kwetu, akaitwa pale Furaha Festival. Hakuja. Ilihali aliweza kufika hapa nchini na akatuhakikishia kuwa atakuwa pale kuperform. Mambo ni mazito sasa. Sijui yaelekee wapi. Ni magumu. Venye nyinyi Watanzania mmeweza kutudharau, hakuna siku nyingine tutakuja kuwa respect. Mtu ambaye tume respect ni Rayvanny. Lakini Diamond na Zuchu wa kwake, potelea mbali, hatuwataki Kenya. Tulikuwa tunadhania wasanii tunaowapenda sana ndio tulikuwa tunaaminia hapa kwenye East Africa, kumbe bure kabisa, dharau tupotelea mbali. Kwa kuwa sasa tumechoka mambo ambayo wametufanyisha siku ya leo ni mambo yasiyo mazuri hata kidogo. Sisi tumechoka. Watanzania hapa sasa, nanyi mumetuchosha kabisa, mmetuweka mwisho. Yaani tunagojea sana msanii wa kwenu akuja perform, tunamwandalia stage, tunanunua hadi ticket. Anatoka huko kwake na showbiz moja hatari, anaingia hapa na magari aina tofauti tofauti na private jet pale, lakini ikifikia time ya kuperform hayuko pale. Tukagojea saa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita hadi asubuhi hajafika. Sijui alikuwa mlevi chakali ama alikuwa wapi. Ndio anze yeye. Hatuyapendi hayo, lakini labda Gen Z wataweza kumsalimia, maybe ataweza kusikia wito wako wao, lakini hajatufurahisha. Ametuonyesha madharau kwa nchi yetu. Unajua kama ingekuwa tumekuwa tume travel pale tuko Tanzania, hiyo ingekuwa kesi tofauti, lakini hapa nchini Kenya
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Watu wananunua tikiti zao kwenda show kutazama na kuwatch Diamond na Zuchu, alafu wanakosa kufika. Ya bana, haya yanakuwa magumu, yanazidi. Hapa ndipo nasema maji imezidi unga. Hii hali hatutachoka, hatutaboeka, lakini tutaendelea kusema Watanzania nyinyi mmetuonyesha. Ili hali sasa mmetufungua macho kasema hatutawahi waita tena. Mtu tutakayeita tena ni Rayvanny, kwa kuwa tulimuita akakuja akaitika wito wa kwetu, ametuheshimu na sisi tutamheshimu. Lakini hawa wengine bana, da, hilo haliwezekani, haliwezekani kabisa, kwa kuwa tumespendi time ya kwetu, tukaalika Diamond, tukadhania ataperform, kumbe naye alikuwa na mipango mingine. Lakini hapo Diamond ametufanyia libaya, ametufanyia mabaya sana, kwa kuwa tulikuwa tumetegemea sana tutaweza kusikia sauti ya kwake pale kwenye mziki tutasikia Zuchu. Sasa Zuchu naye hakufanya, alafu mkuja mtuambie sasa ni ya wao bora, wao sio bora tena. Wakenya tukishaamua tushaamua. Mkumbuke kuwa Wakenya ndio walikuwa wanawatch ngoma za Diamond sana kuliko wa Tanzania. Kumbukeni hayo, because tulikuwa tunapenda sana talanta za kwenu. Sauti ya kwenu ilikuwa ya kutoa nyoka pangoni, lakini sasa hivi wenye pango wamekataa na wamesema kama mmetuonyesha yao madharau ya leo ya kweli kwenye Furaha Festival, tukatoka hapo bila furaha, tulikuwa tumeenda kupata furaha, tukatoka huzuni, so ikakuwa huzuni festival. Hayo madharau makubwa Diamond na wewe bana, Juzi juzi ulitua hapa nchini, si tukadhania mambo yako yataenda sambamba, yataenda nywe, yatakuwa mazuri, ilhali sasa hivi ya Rabbi maskini. Oh, sasa tufanyeje? Ametuangusha, hajatufanyia poa, lakini ipo siku. Kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video usiweze kupitwa na nyingine. Watu wangu, jina langu ni Anthony Jenga, situonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.